Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Baba Levo, kwa mara ya kwanza unaandaa show yako hii kwa upande wa comedy, kwa upande wa kuwa mmiliki wa media.
Yeah.
Challenge kubwa ilikuwa ni ipi?
Ni hela. Challenge kubwa kwenye media ni hela, kwa sababu media ziko nyingi, watu wengi wanafungua online TV, wanafanya vitu vingi ambavyo tunafanana navyo. So unapokuja we mgeni, unatakiwa uje na engo tofauti, uje paka mishahara iwe tofauti na ambao uliwakuta, ili kuwafanya watu ambao unafanya nao kazi wawe na comfortable. So that is, hiyo ndio challenge kubwa, lakini Mungu amesaidia, fungu lipo la kutosha.
Okay.
Yes.
Okay, umeanza na Leonardo pamoja na Ndaro. Wengine wanawaza Baba Levo amekuja na media. Je, anakuja na wasanii wake pia wa comedy kwa maana ya atakuwa na throw show weekend au ni hii tu ya kwanza kwa sababu ya kutambulisha media?
Tunafanya comedy kwa sababu tuna kwenye media yetu tuna kitu kinaitwa 7 Comedy, kama unaona ndicho tunachokitangaza, kinaitwa 7 Comedy ambayo tutakuwa tunafanya kila mwezi. Lazima tufanye mara moja kila mwezi. Tunafanya leo, lakini next tutaifanya mwezi unaofuata tarehe 26 mwezi wa 7. Kila mwezi tutakuwa tunafanya show kwa ajili ya comedy. Lakini pia 7 Media tunafanya doubling, tunabadilisha tamthilia za Kituruki, za Kihindi, za nini kuwa za Kiswahili. 7 Media tunafanya album, tuna album, sisi tuna studio. Kwa mara ya kwanza utashuhudia album ambayo inawakutanisha wasanii ambao hata kwa namna moja au nyingine hawaongei. Kwa hiyo tegemea featuring za watu ambao kwa namna moja au nyingine unaweza kukuta walikuwa hawaongei, lakini kwenye muziki wataongea.
Baba Levo, watu wengi walikuwa wanapenda wewe ufanye stand up comedy kwa maana ya wanaamini una uwezo mkubwa sana kwenye stand up comedy.
Yeah. Ni kweli.
Kwenye hizo 7 comedy za weekend tutakuwa tunakuona wewe pia ukisimama kama performer.
Lazima. Hata leo mimi na host, mimi ndio nitakuwa na host. Show zote nita host mwenyewe, sitomwachia mtu mwingine.
Na pengine watu watarajie kumwona Asma kwenye hizo comedy.
Nafasi yake iko wazi kabisa kwa sababu ni mfanyabiashara na tunafanya naye biashara. Yeye anafanya comedy, sisi tunauza comedy. Kwa hiyo tunazitaka comedy zake.
Mama Ruby ameridhia hilo?
Mama Ruby hana uwezo wa kuingilia kwenye biashara ambayo anaamini mume wake anapata hela. Yeye anachokiangalia ni nyumbani, hela zimeingia, that enough. Na mtamuona anakuja muda sio mrefu.
Mama Ruby au Asma?
Mama Ruby mwenyewe anakuja, sijui sasa hiyo kwa sababu yeye hayupo kwenye list, kama amelipia tiketi yake anaingia.
Leo Asma yupo? Hujapata mwaliko Baba Levo?
Mwaliko wanapewa watu ambao umeona anaalikwa Diamond Platnumz, anaalikwa Rayvanny, anaalikwa Harmonize, wanaalikwa wasanii ambao wameshafika level kwamba ukiwaalika wataleta umati mkubwa hapa.
Like,
So yeye ni performer, tunategemea next time ataperform. Ndio maana umeona sijamwalika TX Dula kwa sababu najua tutakuja kufanya naye kazi baadaye.
okay.
Sijamwalika Eliud, kwa nini hujauliza kuhusu Eliud? So that is kwa namna moja au nyingine sisi tunafanya naye biashara na tutafanya naye biashara.
Okay.
Yeah.
Tukutaki.
Baba Levo, umeingia kwenye mtanange wa media. Kwa upande wako mvutano ni mkubwa sana.
Yeah.
Wewe umejipangaje kwenye hili?
Mimi sioni mvutano wowote. Mimi niko kwenye media miaka na miaka. Kwa hiyo yani mimi ni kazi naifanya, nafanya kazi ambayo naipenda. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote kwa upande wangu mimi.
Pengine labda kuingia kwenye media hakutakufanya wewe kuwa tofauti na Diamond, kwa sababu Diamond naye anasimamia media yake.
Diamond nimeshampa nafasi, Diamond ni mzee wangu. Natangaza tena, ili nishalitangaza na nilirudia. Mimi nimefungua media nikiwa nimeshakubaliana na Diamond, ameniruhusu nifungue media. Media hii ya 7 Media ikimkera Diamond kivyovyote, nafukuza wafanyakazi wote, nafunga kampuni. That's enough. Kwa wafanyakazi wangu wanatakiwa wawe care kuhakikisha kila tunachokifanya hakitakuwa kinamkera Diamond Platnumz. That's enough. Kuna swali lingine kuhusiana na hilo? Umeshiba eh? Lazima ushibe mama.
Baba Levo, ukiachana na kuwa CEO wa Seven Media, wewe pia ni msanii.
Yeah.
Labda tutegemee mambo makubwa labda kwenye project zako labda za muziki, ukiachana na kuwa CEO wa Seven Media.
Yes. Yes, that's true. That's true. Album ambayo itafanywa na 7 Media ni album ambayo mimi pia nitakuwemo, sababu mimi ndo mmiliki wa album. Lakini nataka nifanye album ya wasanii wote wakubwa katika album moja bila kujali ni timu nani, timu nani, wote watafanya kwa sababu ni makubaliano. Wasanii watakaa, tutakubaliana, wapo watakaonisaidia na wapo ambao tutawalipa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. That is. Yeah.
Mpaka sasa hivi labda ambapo umefungua Seven Media, unaona labda kuna changamoto gani ambazo sasa kuna nazo?
Sioni changamoto yoyote kwa sababu ni kazi ambayo naijua, nimefungua media nikiwa naijua. Kazi ngumu ilikuwa ni kutafuta hela kabla ya kufungua media. This time mahela yapo. Kwa hiyo ni kufanya tu vitu. Na watangazaji wa kutoka media zingine, nikiona nimemuona mmoja nampenda, naona anaweza, Tunakubaliana naye, anaweza kuja kujiunga na sisi pia. Hizi ni biashara, ni fursa pia.
Na wewe umeimba kama alivyoimba Diamond.
Baba Levo
Na wewe ndo nakwambia ukweli.
Mwijaku anasema wazo la media yeye pia alichangia kwa asilimia kubwa sana kukujenga mpaka ukafungua 7 Media, lakini yeye pia anasema hawezi kuja kufanya kazi kwako kwa sababu anataka kukuchallenge aone kweli unafaa kuwa kiongozi.
Yeah. Yes.
Pengine ungetamani siku moja Mwijaku aje kufanya kazi chini ya kampuni yako.
Mwijaku hana uwezo wa kuniepuka mimi. Mimi kwa Mwijaku mimi ni baba yake. Mimi ndo namfungulia ile njia. Show kazi ya kwanza Mwijaku alikuwa anapatanisha 500,000, nikamwambia hiyo tunalipwa milioni 10 10. Achana 500,000. This time anapatanisha show, anapatanisha kazi kwa hela nyingi. So mimi ni baba yake. That's enough. Hakuna kingine. All in all, we are good. Mimi nadhani tukae tu enjoy, wanakuja wasanii wakubwa. Rayvanny nimewasiliana naye yuko njiani, Diamond Platnumz yuko njiani, Marioo yuko njiani, Aba Classic yuko njiani, S2 Kids yuko njiani. Kwa mkae hapa muweze kupata content za kutosha. Kwa kusema hayo machache, naitwa Baba P, CEO wa 7 Media. Nimkabidhi mdogo wangu Kipaza atambaye na leli.
Swali la mwisho Baba Levo. Tuliona kwenye picha ambayo Diamond Platnumz yuko na Salamu, ulimfuta Salamu. Kwa nini?
Ile si nilikuwa nimelewa. Nikilewa na furuga furuga vitu. Nilikuwa nimelewa. Ni mapombe.
Kuna uelewano mzuri kati yako wewe na Salamu, lakini
Hamna matatizo yote. Salamu ni bosi wangu. Nikilewa mimi huwa mabosi na watibua nione je wananipenda. Mage bosi ananipenda kwa sababu alicheka.
Na ukagundua nini?
That's enough.
Okay.
Salamu, lakini watu wanasema kwamba hasapoti sana wasanii,
Ana support, usisikilize uongo wa watu mdogo wangu. Salamu ana support. Salamu ni mfanyabiashara, hasapoti msanii ambaye halipi. Kama unalipa, Salamu yuko na wewe nyuma anatafuta hela. Hajashiba hela mdogo wangu. Usisikilize maneno ya uongo ya watu, watu waongo, wanafiki, wazandiki.
kwamba anataka kupeleka tu Diamond, anataka kupeleka muziki wa Bongo Flava
Anapeleka na wengine. Anapeleka na wengine.
kama nani
Kwa mfano Salamu anafanya kazi na Harmonize. Kuna baadhi ya vitu nimeona yuko nao, wanakaa wanajadiliana baadhi ya vitu.
muda huu sasa hivi.
No, wanajadiliana. Salamu na Harmonize ni watu wanaongea. Hawana matatizo yote. Salamu anamsaidia Vanny Boy, wanaongea. Mtu akiweza anaweza kukushauri kwenye kazi yako, ndio msaada huo. Usitegemee hela tu. Ukitegemea hela hiyo unajiingiza kwenye matatizo. Sometime kuna mtu anaweza kusaidia ushauri na inatosha. Mahanango hapo. Ni muhimu ni kukutana na watu tofauti tofauti. Dereva mkongwe, najua umependeza na naamini unaenda kukaa VIP. Sio regular. Tukutane VIP. Au sio bana, maisha yanaendelea. Hapa leo tunaizindua kwa mara ya kwanza 7 Media, tunazindua kwa mara ya kwanza show yetu 7 Comedy. I'm so happy, nina furaha kuona waandishi wa habari ambao wamekuwa wakinibeba kila siku na mpaka sasa hivi bado wako hapa kwa ajili ya kunisupport. Nina furaha na imani kwamba kupitia wao makubwa yatafanyika hapa Mlimani City. Naomba nitawapa nafasi waandishi wa habari, najua kwa namna moja au nyingine mnaweza mkakosa nafasi ya kuweza kupata na kuingia ndani. Nitawatafutia nafasi muweze kupata, muweze kushuhudia maajabu ya mwanahabari mwenzenu, mtu wa media mwenzenu kutoka hapa Mlimani City. That is.